Hawaelewagi nini kinachotafutwa. Kuna wakati mama yako anaweza akapigwa vita kwenye ukoo, sio tu kwa sababu ana maneno mengi au kwa sababu ni mkali, lakini anaweza akapigwa vita na ukoo kwa sababu amepewa neema ya kuleta mtu ambaye ni mbegu, ambaye ni wewe. Kwa hiyo vita inakuwa kali kwake kwa sababu shetani anachotaka kushughulika, anataka kushughulika na mtu mbegu. Jaribu kucheki wakati mwingine, kuna wengine utanielewa ninachosema. Angalia namna ulivyosoma soma. Wakati mwingine nenda uliza hata wazazi wako namna ulivyozaliwa, kulikuwa na matukio gani wakati unazaliwa, nini kilitokea katika kukua kwako. Jaribu kuuliza vitu kama hivi, utakusaidia sana kupata picha halisi wewe ni mtu wa namna gani. Haleluya. Ndio maana nimekueleza, nimesema kufanikiwa kwako hakuanzi kwa sababu umewekewa mikono. Kuna watu wanaweza wakafanikiwa, yani anakuambia tu nilikuwa na shida hii nikawekewa mkono likawa, nilikuwa na shida hii nikawekewa mkono likawa. Kwako wewe haiji hivyo. Haiji hivyo kwa sababu wewe ni nani?